Rais wa Ukraine, Volodymyr Zelenskyy amesema ana wasiwasi kwamba huenda Marekani isiwe tena mshirika wa kimkakati wa taifa hilo baada ya Rais Donald Trump kumpigia simu kiongozi wa Russia, Vladimir Putin. Akizungumza na televisheni ya NBC News jana, Rais wa Ukraine Zelenskyy amesema taifa hilo lina nafasi ndogo ya kuendelea kuhimili mashambulizi ya vikosi vya Russia bila msaada wa Marekani. Rais Zelenskyy ametoa kauli hiyo siku chache tangu Rais wa Marekani Donald Trump atangaze kuwa amefanya mazungumzo ya kumaliza vita ambayo yataanza baada ya simu yake kwa Rais Vladimir Putin wa Russia. Nanukuu, "Huenda ikawa ngumu sana sana sana, na bila shaka katika hali zote ngumu kuna nafasi, lakini tutakuwa na nafasi ndogo, namaanisha nafasi ndogo ya kuendelea kuishi kwenye vita bila msaada wa Marekani," amesema Zelenskyy alipozungumza na NBC News. "Sitaki kufikiria kwamba hatutakuwa tena washirika wa kimkakati wa Marekani," Zelenskyy aliongeza katika sehemu ya mahojiano hayo iliyotolewa kabla ya matangazo rasmi ya mahojiano hayo yatakayorushwa kesho siku ya Jumapili. Rais huyo wa Ukraine pia alisema kuwa Putin hana nia mbaya, hana nia ya kumaliza vita, bali anataka kusitisha mapigano kwa muda ili vikwazo viondolewe dhidi yake, juu ya jambo ambalo lingepatia jeshi la Russia fursa ya kujipanga upya na kurejesha mashambulizi ya nguvu nchini Ukraine. Zelenskyy alionyesha pia wasiwasi kuhusu uwezekano wa Ukraine kudhoofika kijeshi bila msaada wa kijeshi wa Marekani, hali ambayo anadai itaifanya Ukraine kuwa dhaifu kukabiliana na mashambulizi ya Russia. Trump aliwashangaza washirika wa Marekani na kubadilisha msimamo wa awali kuhusu msaada wake kwa Ukraine siku ya Jumatano alipotangaza kuwa alijadili vita hivyo katika simu mbili tofauti alizofanya kwenye mazungumzo yake na Putin na ile ya Zelenskyy. Katika mabadiliko ya sera ya kigeni ya Marekani, Trump alitangaza kuwa huenda akakutana na Rais Putin hivi karibuni ili kuanzisha mazungumzo ya kusitisha mapigano hayo. Baadaye Trump alisema haoni kama ni jambo linalowezekana kwa Kiev kujiunga na jumuiya ya kujilinda ya NATO, na akaeleza kuwa huenda Ukraine isirejeshe ardhi yake yote, badala yake ardhi hiyo inaweza kuishia mikononi mwa Russia. Ukraine inataka Russia ijiondoe kwenye maeneo inayoyakalia kwa mabavu na inasisitiza kuwa lazima ipate wanachama wa NATO au dhamana ya kiusalama zinazolingana na hilo ili kuzuia mashambulizi mengine kutoka nchini Russia. Zelenskyy alikutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance katika mkutano wa usalama wa Munich siku ya Ijumaa, akijinadi na akijitahidi kuhakikisha kuwa anamshawishi JD Vance kuendelea kuifadhili Ukraine silaha, jambo ambalo Vance alitamka wazi kuwa huenda lisiwezekane. Badala yake akaitaka jumuiya ya Ulaya kuwekeza nguvu kuvijengea nguvu vikosi vyake. Kwa mujibu wa Vance, Marekani haiko tayari kuendeleza vita hivyo vya miaka 3 ambavyo vimesababisha vifo vya watu takriban milioni 1 kwa upande zote mbili. Na nukuu, "Tunatamani sana amani, lakini tunahitaji dhamana halisi ya kiusalama," alisema baada ya mkutano huo. Baadaye aliandika kwenye ukurasa wake wa X kuwa mjumbe kutoka Washington atazuru nchini Ukraine hivi karibuni. Vance alieleza kuwa walikuwa na mazungumzo mazuri na Zelenskyy na akathibitisha kuwa lengo la utawala wa Marekani ni kumaliza vita hivyo na sio kuviendeleza. "Tunataka kupata amani ya kudumu, si aina ya amani ambayo italeta mgogoro mwingine Ulaya Mashariki baada ya miaka michache ijayo," alisema Zelenskyy kupitia chapisho hilo. Washirika wa Ulaya ambao pamoja na Washington ni wafuasi wakuu wa Ukraine walidai pia kushirikishwa kwenye mazungumzo yatakayoathiri usalama wa bara lao. Russia kwa sasa inadhibiti takriban asilimia 20 ya Ukraine baada ya kuivamia kwa nguvu, ikidai kuwa azma ya Ukraine kujiunga NATO ilikuwa tishio kwa uwepo wake. Ukraine na mataifa ya Magharibi yanaita uvamizi huo wa Russia kuwa ni jaribio la kimfumo la kunyakua ardhi kwa njia ya ukoloni ama kwa njia ya mabavu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.